Nyosha mkono wako, tunafuta magonjwa juu ya wazazi wetu.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Tunafuta magonjwa juu ya mili yao.
Tunafuta magonjwa juu ya miili yao.
Kuna mtu yeyote ana kansa na madaktari wamesema unakufa? Inaweza kuwa ni kansa ya tumbo au kansa ya maziwa. Kwa iko sehemu gani?
Kwenye ziwa. Kwenye ziwa.
Ziwa gani?
Upande wa kulia.
Upande wa kulia.
Ndio.
Na madaktari wamesemaje? Ulienda hospitalini? Unajua Kiswahili?
Naelewa.
Unaelewa?
Walisema majibu nipate Jumatatu.
Hospitali gani?
Ocean Road.
Ocean Road. Ulipima pale?
Ndio.
Na hii kansa imekusumbua kwa muda gani? Ni ziwa la kushoto au la kulia umesema?
La kulia.
Umepima imekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda gani? Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Unamwamini Yesu kwamba ana uwezo wa kubadilisha matokeo aliyopima?
Ndio.
Ha?
Ndio, naamini.
Wangapi wanaamini kwamba Yesu atabadilisha matokeo leo? Niletee maji nyekundu haraka. Sema amina kubwa.
Amen.
Umeteseka vya kutosha.
Yes.
Na leo iwe roadblock katika maisha yako.
Amen.
Na maana nimekuona huko kwenye jeneza. We nani una kansa? Na wewe? Ha? Nani?
Mama zao walikuwa na umri waita nabii.
Oh, okay. Nyosheni mikono kwao. Baba, kwa neema na rehema.
Yes.
Natuma neno la uponyaji, na Biblia inasema wewe unalituma neno lako na wala halikurudii bure.
Amen.
Na hilo neno linafanya makao na kutengeneza njia na kufanya uwanja wa kuweza kutua kwa muujiza.
Amen.
Kokote na popote wanawake hao walipo, nimeachilia miujiza juu yao.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wapokee uponyaji ASAP.
Yes.
In the great and the mighty name of Jesus.
Amen.
It is done right now in the name of Jesus.
Amen.
Na hawa wote wa mama zao wanaumwa wote in the name of Jesus.
Amen.
Mdogo, muda sio mrefu, pigeni mama zenu simu.
Yes.
Na utamtumia na hela ya kwenda kula, sawa eh?
Amina baba.
Kwa sababu kile kilichokuwa kinamsumbua kimeondoka katika jina la Yesu.
Amina baba.
Kwa mamlaka ya mbingu nimefuta kansa katika mwili wa mwanamke huyu.
Amen.
Hawataki hata kuelewa ninachokiongea.
Amen.
Na kwa result yoyote iliyotokea Ocean Road, nimeibadilisha kuwa positive katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kama ungesema amina nisikie mara moja.
Amen.
Mama, nimeona result yako, result unaijua? Matokeo imeandikwa Visensia. Visensia ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe.
Ndio.
Imeandikwa huna kansa katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna mtu mmoja anashangilia niweze kuendelea kuponya. Hana kansa tena katika jina la Yesu. If I be a man of God.
Yes.
Huyu mwanamke amepona katika jina la Yesu.
Amen.
Na imekuwa.
Amen.
Huyo naye ana kansa.
Yes, anasema ana kansa.
Mama, una kansa ya nini?
Nimehamia mguuni tena.
Ilikuwa kwenye nini?
Ilikuwa ya kizazi.
Mimi sijui unaposema tena unamaanisha nini?
Kuna siku uliniombea nikaa mgongo ukawa umepona, lakini baadaye ndio.
Ulikuja hapa?
Ndio.
Nani anakukumbuka? Mnamkumbuka huyo?
Yes, nabii, namkumbuka.
Lini?
Ni siku zimepita ila nikaa nashindwa kuja kwa sababu sina mtu wa kunileta. Mguu ukawa umevimba sana.
Usinidanganye. Nilikuambia ulikuwa unaumwa nini?
Be?
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa na kansa ya uti wa mgongo.
Alafu nikakuombea ikapona. Kwa hiyo kansa ipo tena kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo wametafuta mgongoni hawajaiona.
Ndio.
Si ungeshangilia uponyaji wa Yesu.
Amen.
Unajua tatizo ni hivi. Ha? Tatizo ni mnataka miujiza lakini hamtaki mwenye muujiza. Anasema alikosa mtu wa kumleta, lakini mtu wa kumpeleka Muhimbili kwenda kuconfirm kama kansa imehama alikuwepo. Ndugu zangu, mimi siponyi, ni Yesu ndiye anaponya.
Amen.
Ama kumgeukia jirani yako mwambie Yesu aliyoko ndani ya Makondeko ndiye anaponya.
Yesu aliyoko ndani ya Makondeko ndiye anaponya.
Hii hapa ikupe ishara ya kwamba mwanamke ana kansa ya mgongo, nimemwombea na kansa imeondoka.
Yes.
Lakini kansa yake sio kansa ya kawaida.
Yes.
Ndugu zangu, kilichozaliwa kiroho ni roho.
Nalindwa kwa kiroho.
Amen.
Amen.
Na kilichozaliwa kwa maombi kinatunzwa kwa maombi.
Yes. Amen.
Msisubiri kuja kwa Yesu mkiwa na shida.
Yes.
Shida, uponyaji, pesa, baraka ni uzidisho baada ya ibada.
Amen.
Mtu anakuambia usiende huko kwenye maombezi, usiende kwa manabii. Mwambie niache babu. Kaburini na kwenye jeneza nitaishi mwenyewe.
Yes.
Mtu kama huyu anakuja anaponywa, alafu baadaye mpaka ugonjwa urudi. Mama, mgeukiji na kumwambia usisubiri mpaka irudi.
Usisubiri mpaka irudi.
Usisubiri mpaka irudi.
Amini amini ndugu zangu, ulimwengu wa kiroho ni uhalisia.
Amen.
Yes.
Kinachotakiwa, umeponywa hapa, kaa hapa.
Amen.
Kwanza wewe umekaribia kufa. Hata wakikwambia usiende kanisani, Yesu sio Mungu, mwambie ameniponya.
Amen.
Achana na mambo yangu. Hii kansa nimeiondoa kama nilivyoondoa.
Amen.
Jamani watazamaji, huyu alikuja ana kansa, huu unauona ulikuwa mgongoni na nikauchomoa. Lakini kilichochomolewa kinabii kinatamiwa kinabii.
Yes.
Yes.
Sawa eh? Hata daktari akisha kuchoma sindano anakupa vidonge vya kutumia au hamna?
Amen.
Unapotumia vidonge ni daktari uko naye.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na leo unaitwa nani?
Zaharia.
Zaharia, leo nimekuponya.
Amina.
Kama Mungu aishivyo.
Amina.
Na hii kansa nimeifuta.
Amen.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Out.
Yes.
Jesus. Mwinue juu. Mwinue juu. Mwinue juu. Inua tena juu.
Wow.
Touch.
Yes.
Inua tena juu.
Yes.
Over.
Mngempigia Yesu makofi kanisa kwa ajili ya uponyaji. Mngepiga makofi ya juu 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 juu. Yes.
It is over.
Amen.
Imekuwa.
It is over.
Imekuwa.
Imekuwa.
It is over.
Imekuwa.
Mama amekuwa mzima, cheki anakimbia sasa.
Amen.
Piga basi makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Sema Yesu, Yesu,
Yes.
Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu. Fanyeni
Yes.
Yesu,
documentary na huyu mama.
Yes.
Yesu, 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 Yesu,
Yes. Yes. Yes.
Mama kimbia, mama kimbia.
Yesu, Yesu, Yesu,
Yes.
Kimbia.
Yes.
Yesu, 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 Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Hey!
Yeah.
Mlete hapa, njoo, njoo, njoo Zaharia.
Amen.
Sasa una uwezo wa kutembea. Na huo ugonjwa umetoka, haupo tena katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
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 Inua mikono yako juu, sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Kagua ugonjwa wako.
Amen.
Huyu mwanamke aliyelala hapa, sijajua anateseka na nini.
Nabii, huyu mwanamke ameparalyze.
Hawezi kutembea.
Hawezi kutembea ni kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Kwa muda wa miaka mingapi? Vua koti. Aha.
Ameletwa hapa na binti yake na wametokea hospitali ya Temeke na kwa sasa hivi wameambiwa kwamba moyo umepanuka.
Kwa hiyo madaktari wamesema hawawezi.
Madaktari wamesema hawawezi.
Ukishafika hiyo, unajua madaktari wanasema kwamba haiwezekani tena.
Yes.
Kila ambacho madaktari wamesema. Mama, inuka. Anasikia? Mtoto wake yuko wapi?
Binti yake yuko hapo. Na yeye amesema ameshindwa sasa kuinuka, ila yeye alikuwa mzima.
Yuko wapi? Yeye ameshindwa tena kuinuka. Tulia, mama akiinuka tunaona inuka.
Amen.
Naye amekamatwa pale.
Yeye amekamatwa hapo.
Ila mambo ya kiroho ni matamu.
Yes.
Yani.
Lazima uwe na muda anayacheza kama Ronaldo.
Oh
Amen.
Haya mama inuka, inuka.
yes.
Mwinue juu. Mwinue juu. Hii miguu isiyokuwa na nguvu, mwana wa Adamu aipe nguvu.
Amen.
Yes.
Amen.
Na anapoinuka na mtoto wake ainuke.
Amen.
Mama, hebu niangalie. Anasikia? Wengi wenye paralyze hadi masikio yanakuwa yasikii. Niangalie basi mama. Mama ni ha, sema ha. Ha, fanya ha. Haya, meza maji. Meza mama.
Amen.
Meza.
Meza. Meza.
Yaani alafu huyu mama, ha, ha. Sasa unacheka nini? Huyu mama alikuwa mzuri kishenzi, sema amina.
Amen.
Ha, ha. Yaani mgonjwa na haya hivi utadhani ameshuka kwenye ndege. Meza.
Amen.
Unadhani huyu mama alipokuwa binti kama yako alikuwa anatengeneza, alikuwa anatesa sana wanaume. Meza tena ha. Ha.
Meza, meza tu.
Kwani naongea uongo, mumuoni? Mwangalieni kwenye kamera. Ni mzuri hata zaidi ya mtoto wake, nakutania.
Amen.
Na wewe inuka. Inuka katika jina la Yesu. Haya, inuka. Inuka juu. Eti ameshindwa kuinuka. Mwache tu ainuke mwenyewe. Na huyu anavyoinuka biashara ya mtu inuke kwa haraka katika jina.
Amen.
Inuka, tembea, njoo.
Wow.
Amen. Amen.
Tena unakimbia sio?
Amen. Amen.
Mngepiga makofi ya juu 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 juu.
Amen.
Pigia Yesu makofi kanisa.
Kama Kama angekuwa ananisikiliza ingekuwa ni rahisi.
Yes.
The mighty name of Jesus.
Amen.
Nimetangaza mwanamke huyu ameponywa katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.